Bila shaka umekaribia kabisa na redio yako, karibu kabisa ili uweze kusikiliza na uweze kupokea, uweze kufuatilia kwa kina ule wasaa ndio huu. Mimi ni Fanuel John, kwa siku hii ya leo nikukaribishe sana sana, lakini tayari tuko na baba Mheshimiwa Nabii Dr. GeorDavie. Karibu sana baba.
Naam, asante sana.
Naam.
Nashukuru sana kwa nafasi nzuri ya baraka ambayo Mungu ametupatia siku hii ya leo. Utakuwa ni wakati wa baraka sana sana kwa kila msikilizaji popote pale unapotusikiliza. Na nitakuwa nikiongea kuhusu nguvu ya agano. Agano lina nguvu. Agano lina nguvu kuliko ahadi. Agano lina nguvu siku zote kuliko ahadi.
Ahadi. Ndio, ndio.
Kwa hivyo, lakini ahadi inaweza kufanyika endapo aliyeahidi hajapungukiwa nguvu ya kutekeleza ile ahadi.
Mm.
Lakini endapo nguvu yake itamuishia, linaweza isifanyike ahadi ile.
Mhm. Mhm.
Na lakini kama inategemea nguvu yake, kama nilivyosema. Kama hivi Mungu ni Mungu mwenye nguvu.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo anapokuwa ameahidi ni lazima itakuja itekelezeke, kwa sababu hapungukiwi nguvu, haishiwi nguvu.
Mm. Sawa sawa.
Yeye yupo na nguvu zake, ni omnipotent, yupo na nguvu zake, all power.
Mm. Mhm.
24/7, siku zote katika maisha.
Mm.
Kwa hivyo, kwa sababu hiyo lazima analotamka, analoahidi litokee. Lakini agano ni kitu kinachokupa fursa katika maisha. Kinakupa haki sawa na mtu mnayepeana maagano ya kitu fulani. Agano linaweza likakustahilisha kitu ambacho haukustahili, lakini kwa sababu upo katika mtiririko ule wa lile agano, unaweza ukafikia mahali hapo.
Mm.
Kwa mfano, kuna kitu tulikikuta sisi, na nadhani sijui kama bado kipo mashuleni, lakini sisi enzi zetu tulikikuta.
Mhm.
Tulikuwa tunaimba shuleni, na hapa naahidi mbele za Mungu mapinduzi nitayalinda mpaka kufa. Tulikuwa tunaimba mashuleni namna hiyo. Ndio katika nchi hii nafikiri sijui kama bado wanafunzi wanaimba mpaka sasa,
Mm. Sasa hivi kidogo zinatoweka toweka lakini eh.
zinatoweka. Lakini kumbuka watu wote wa miaka ile ambao sasa ndio tunashikashika nchi, ndio viongozi wengi wa bunge, mawaziri, rais, umri wetu wote wameimba nyimbo hizi.
Mm. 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 Eh. Mm.
Sasa katika kuapa ina maana kuna agano liliingia mahali pale. Kwa sababu agano linakuja na viapo fulani ambavyo havitakaa vikiukwe kwa namna yoyote.
Mm. Sawa sawa. Naam. Eh.
Labda walioahidi warudi tena, walioagana warudi tena, waamue sasa kuvunja vile viapo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaona watu wanajaribu kufikiri kama kuvunja labda muungano au sijui nini, au mapinduzi na mambo mengi kama hayo, au labda kuleta mambo fulani fulani ambayo sivyo, na hivi vurugu nyingi zinatokea kwa sababu kuna kitu lazima warudi kwenye shina, kwenye shina.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana siku moja niliwahi kusema vitu kama hivi mara nyingine lazima kuuliza vilifanyikaje, ilikuwaje, ikawa vipi, la sivyo wamnyokee nabii wajue maelekezo ya kuweza kufanya ili waweze kuona kama wanavuka mahali pengine.
Mhm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini watu hawajui, wanaanzia tu mahali.
Mm.
Na wanapoanzia mahali unakuta matatizo yanadumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna viapo, kuna maagano. Huenda walioagana, waliokula viapo hivyo vya maagano hayo, walitoa damu
Ndio. Mm.
kwa ajili hiyo.
Mhm.
Nani alikuwepo? Watu tulikuta wimbo unaimbwa.
Mm.
Huenda kulikuwa na vitu vilihusika kama ardhi au mawe au mchanga, vitu vyote hivi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa vitu kama hivi vyote vikishahusika, lazima kuwe na tukio lingine la kuvunja agano fulani.
Mm.
Lakini haliendi tu hivi hivi tu. Ndio maana kutakuwa na vurugu na mambo mengi hayawezekani, kwa sababu ndani ya chungu kwa chini kabisa kutakuwa kuna siri iko pale.
Mm. Ndio, ndio. Mhm.
Kwa hiyo sasa hata katika maisha ya Mkristo anaweza kuwa amezaliwa katika ukoo au mahali ambapo Kuna vifungo fulani, watu walidumu kuabudu miungu fulani, na ile miungu yao walifanyiana nayo maagano.
Mm.
Kwa hiyo kizazi cha tatu mpaka cha nne, walipo mtu akazaliwa, anapooa au anapoolewa kwa mfano, anaenda katika ile familia na maagano yake. Anahama nayo, anaondoka nayo, anakuja kuungana na mtu mwingine.
Sawa sawa. Mwingine. Da.
Kwa hiyo kwanza, kabla ya kitu chochote, au kama wamekuja kujua baadaye, basi ni lazima wafike mahali waweze kuvunja yale maagano katika madhabahu yenye nguvu ya kutosha, nguvu ya Mungu.
Naam.
Ndipo yale maagano yakishavunjika, basi sasa wako huru, mbali na maagano yale.
Naam.
Na ndio maana unakuta mwingine au familia zingine kuna mateso fulani yanayoendelea mfululizo, hayaondoki. Wanafunga, wanaomba, wanakesha, lakini hayaondoki.
Da.
Na sana sana watadumu kuota vitu vibaya, mambo mabaya muda wote, kwa sababu yanafuatilia damu, yanafuatilia ile agano. Kwa hivyo kama nilivyosema mwanzo kwamba agano ni mambo yanayofungana na masuala ya rohoni, vitu visivyoonekana kwa macho, lakini vilifanywa katika hali ya mapatano ya kuonekana.
Mhm.
Watu walifanyiza vitu hivyo kwa hali halisi inayoonekana kabisa, lakini haiji kuwa kwamba haitaonekana machoni kwa watu vizazi vinavyokuja, ila wataona matokeo yake.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, ni spiritual ties au spiritual agreement, ambavyo vilifanyika kwa njia ya labda damu au vitu fulani fulani vilivyowekwa. Wengine wanaweka maagano kwa njia ya mambo mengi tu yanafanywa. Nilikuwa nikifafanua jana lile swali, nilikuwa nikisema kwamba viongozi walifanya maagano na watu wao ya kwamba hatutamwasi Mungu.
Ndio, ndio.
Unakumbuka tulisoma kutoka katika Wafalme wa Pili mstari wa 23, Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 3. Tukaona jinsi mfalme Yosia anafanya agano, akaegemea nguzo kufanya agano na watu wake kwamba sasa tunaapiana hapa, tunapatana, tunaagana ya kwamba hatutakaa tumwache Mungu wetu na shuhuda zake na mambo yake yote.
Yeah.
Yani tutashika sisi na watoto wetu na vitu, maisha yetu hata milele. Na ndivyo ilivyoenda ikafanyika kwa vizazi vile. Sasa lakini miaka inapokwenda, lile agano linaenda likikosa nguvu. Kwa mfano, ikishaenda kizazi cha tatu, cha tano, cha sita, cha saba, kizazi cha 10 kule mbele, hawatajua tena watu wa nyuma.
Ah.
Nafikiri unanielewa. Kwa hiyo sasa ikishafika hapo, itakuwa kwamba ile unaona watu wanaanza kuasi, wanaanza kuondoka kwenye shuhuda za Bwana, hawazijali tena kulingana na Yosia alivyokuwa anaongea.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Wanaanza kuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo wakishaanza mambo ya kwenda pembeni, mpaka atokee tena Mungu afanye agano na mtu mwingine kwa kizazi hicho. Kwa kizazi hicho, ili yeye ndiye atakaye activate lile agano la zamani kwa agano jipya ambalo amefanya na Mungu.
Sawa. Mhm.
Linaweza kuwa maelekezo na maongozi yake na uelekeo wake ni tofauti kabisa na lile, lakini nia ya agano hilo itakuwa ni moja: kutunza sheria za Bwana na shuhuda zake na neno lake, lakini katika hali mpya ya tofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa kila kizazi kinapokwenda, Mungu anainua mtu. Na anaposema mtu, hao huwa wanaitwa ni manabii, kwa sababu kanuni ya Mungu haongei na mtu yoyote. Kuna leo nilikuwa naangalia kwenye mtandao wa kijamii, nikaona kuna comment ambayo watu walikuwa wana comment kuhusiana na gazeti waliloniandika andika.
Ndio.
Kwa hiyo watu walikuwa wanasema vizuri kwamba nabii wetu anaishi vizuri, anafanya vizuri.
Ili kumwaibisha shetani na hivi na hivi na hivi, mambo mengi.
Mm.
Lakini mtu mmoja naye akacomment akasema kwamba acheni mambo ya ufahari wa nani, utajiri.
Mm. Mm.
Acheni mambo ya utajiri. Badala yake hubirini injili watu waokoke waende mbinguni. Unawaza mawazo yake ni finyu. Kwamba yani kuna mmoja sasa akamjibu, nilifurahi point yake.
Eh. Eh. Eh.
Alisema kwamba wanataka aache baba yetu aache kuwa nabii awe mwinjilisti.
Mm.
Kwa sababu kazi ya mwinjilisti ndio hiyo.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kama huyu alioandika ni mwinjilisti, angekaa kwenye mraba wake.
Mm.
Lakini hatumsikii kokote wala popote wala popote. Lakini anaona waliokuwa kwenye nafasi zao ndo anaenda kuandikia pale ili ajulikane.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini anatafuta mtu mwenye agano, lakini sasa katika njia tofauti, ya kinyume ambayo sio sahihi.
Mm. Tofauti. Da.
Kwa hivyo kwa kifupi sasa nilichokuwa nataka kueleza hapa, agano lina nguvu.
Mm.
Na hata msikilizaji unayenisikiliza wakati huu, agano na Mungu lina nguvu. Kwanza nataka ujue ya kwamba Mungu hafanyi agano na kila mtu.
Mm.
Hafanyi agano na kila mtu. Lakini Mungu humtafuta mtu mmoja katika kila kizazi. Na kama sasa hivi, wakati ule walikuwa watu wachache, kwa hiyo tungeweza kusikia nabii ni mmoja tu.
Mm. Ndio.
Lakini sasa hivi ni mamilioni, mabilioni actually ya watu ulimwenguni.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nabii hawezi kuwa mmoja. Ndio maana unasikia kuna manabii wengine nchi zingine pia mbalimbali.
Mbali mbali. Mm.
Kwa hivyo ndivyo inavyokuwa.
Naam.
Hata hapa nchini baada ya mimi kuwepo, kuna manabii wengine wadogo wadogo wamekuja nao pia.
Mm.
Wanaendelea na wao na kazi ya Mungu pia.
Naam.
Kila mmoja kwa mraba wake. Lakini point kubwa ni kwamba Mungu anapoongea nao, kila mtu anaongea naye kulingana na eneo la mraba alilopewa.
Sawa sawa.
Kama alikuwa ni mwanzo nabii mkubwa wa kwanza kama nilivyoanza, atapewa ujumbe kwa ajili ya nchi na nchi zingine.
Mm.
Kama atakuwa ni alikuja baadaye, atapewa ujumbe kwa ajili ya kitongoji chake.
Mm.
Kwa kila anapokwenda yeye anapeleka tu ujumbe wa kitongoji chake. Popote pale anakwenda anapeleka ujumbe wa kitongoji chake.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hivyo ni vitu kama hivyo. Na Mungu hajichanganyi. Mungu hajichanganyi. Mungu ni Mungu wa utaratibu kabisa. Hawezi kujivuruga, hawezi namba moja akaifanya kuwa namba 9. Haiwezekani.
Mm.
Namba moja ni namba moja, mbili ni mbili, haitaweza kuwa namba 15. Ni kitu hakiwezekani.
Mm. Naam.
Simba aliyoko Ngorongoro ukimpeleka Marekani hawezi kuwa paka.
Mm.
Atabaki kuwa simba.
Eh.
Wala mjusi aliyoko Marekani ukimleta Afrika hawezi kuwa mamba.
Mm. Mm.
Haiwezekani. Kwa nabii ambaye amekuwa nabii mkuu anabaki kuwa nabii mkuu, hata umpeleke wapi,
Mm. Mm. Sawa sawa.
hata iwe vipi, inakuwa hivyo.
Mm.
Na kama mjusi ni mjusi mdogo, atabaki kuwa mjusi mdogo, hawezi kuwa mamba au nyangumi.
Mm. Mm.
Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo nafikiri umenielewa point hiyo.
Sawa sawa. Naam, naam.
Nilikuwa naongea tu kwa ajili ya kufafanua, si haikuwa na maana yoyote mbaya, ilikuwa tu kwa ajili ya kufafanua.
Ndio. Mm.
Maanake lengo ni kufafanua. Unajua, ukimpenda mtu utapenda na mifano yake, lakini ukimchukia mtu unachukia tu na mifano, utasema mbona anatukana sasa, mbona no, hiyo ni tatizo lako, inabidi urekebike.
Ni kweli. Mm. Mm.
Sasa tunakuja hapa kwenye nguvu ya agano. Hicho ndio kitu Mungu ananiongoza kukizungumza.
Mm. Mm.
Unapojiunganisha wakati wote na mtu mwenye agano na Mungu, umejiseti katika kufanikiwa, umejiweka katika sehemu ya washindi.
Ndio.
Lakini unapokuwa na mahali ambapo, yani maisha yako ukiyaweka kwa njia ambayo haukai na mtu wa Mungu mwenye agano, basi kwa vyovyote vile unajiweka mahali pa kushindwa. Nataka wakati huu kila msikilizaji unaponisikiliza ninapoendelea kuongea, kama hujawahi kufanya agano na mtu wa Mungu mwenye nguvu za kimungu, ni wakati wako wa kujiunganisha sasa. Sisemi kwamba ujiunganishe na mimi. Mimi ninalo agano na Mungu kabisa, na linajulikana na linaeleweka na lina uthibitisho wa kutosha. Lakini ninachoongea hapa ni kwamba wewe ndio utaamua ni mtumishi gani unayefikiri ana agano.
Na nitakusaidia point za kumjua mtumishi mwenye agano la Mungu. Yani kabisa mwenye agano na Mungu, nitakupa hapa points tu utajua kwamba unaweza kumjua mara moja, na mara hiyo hiyo utaanza kujiunganisha na mtu ambaye unaamini, umeamini katika agano lake na Mungu. Kwa hivyo nilisema hivi, katika kila kizazi Mungu alitafuta mtu au watu wa kufanya agano nao. Hii ina maana kwamba hakuweza kufanya agano na kila mtu. Mtu mwenye agano na Mungu ametofautishwa na wengine kabisa. Yaani dakika yoyote, wakati wowote, unaweza ukitaka kumjua mtu mwenye agano na Mungu, ametofautishwa na wengine wote. Ametofautishwa na waumini, ametofautishwa na watumishi wenzake wa Mungu. Hii ina maana mpaka watu wengine wa Mungu, watumishi wengine wa Mungu wanaweza kwenda kwake kwa ajili ya kujiunganisha naye, iwe kwa njia ya kupartner au kwa njia ndio hiyo yoyote hiyo, kwa kuwa na, yani kuconnect, kujiunganisha.
Ndio.
Kujiunganisha na lile agano lake. Kama tulivyofanya kuhuisha watu walivyohuisha agano na nabii.
Ndio.
Kwa hivyo ni hivyo. Kwa hiyo kuna viashiria vinavyofanya mtu aliyepewa aliyofanya agano na Mungu akawa tofauti. Kuna viashiria. Na hivyo ni viashiria gani? Hivyo sasa ndio nitataka kuvieleza ili kwamba ndio vinavyomtofautisha mtu aliyefanya agano na mtu ambaye ni mtumishi wa Mungu tu, mtumishi tu wa Mungu, lakini hana agano. Maana ni ukweli kwamba kuna watumishi wa Mungu wengi, lakini Mungu anawatumia, anaonekana, lakini wao pia wamejiconnect na mtu, wamejiunganisha na mtu mwenye agano, kwa sababu sio wote Mungu atafanya agano nao.
Agano.
Ndiyo maana yake.
Sawa.
Mfano mzuri hata katika upande wa manabii, sio kila nabii ana agano na Mungu. Kuna manabii wengine wanakuja tu kwa sababu labda Mungu aliwatumia kwa siku fulani kwa ajili ya tatizo la eneo fulani katika kijiji au kitongoji, na hakuona mtu saa ile wa kulitatua kwa haraka, akamtumia mtu.
Mtumie.
Kwa mtu alipoona limefanya kazi na aliamini kweli na kweli ikafanya kazi, akaendelea tena, akaendelea kutabiri, akaendelea tena, akaendelea, akaendelea, baadaye akaona sasa amekuwa nabii kabisa. Sasa kitu kama hicho anakuwa kweli nabii, lakini huku mbele sasa agano lile hatakuwa nalo, ila ili afanye vizuri zaidi, kwa sababu aliwahi kutumika kwenye mafuta hayo wakati fulani, dakika ile Mungu alotaka kumtumia, inabidi ajiconnect, ajiunganishe na mwenye agano, nabii mwenye agano.
Mwenye agano.
Ndio maana yake mtumishi wa Mungu mwenye agano. Na mtu anayekuwa na agano na Mungu sio lazima awe nabii peke yake. Anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa mtume, anaweza kuwa, inategemea Mungu aliongea naye wapi. Na kuna, lakini cha msingi uzingatie kuna viashiria.
Naam.
Sasa ili ujue mchungaji huyu, mwinjilisti, mwalimu, mtume ana agano au nabii ana agano na Mungu, ni rahisi. Kuna viashiria ambavyo viko clear, viko wazi kabisa kabisa kabisa, ambavyo nikivitaja hapa vitamshangaza kila mtu, na ndio utaanza kuviweka mahali uwe ukifuatilia. Ukishaona viashiria hivyo kwa mtu fulani, unajua huyo naye atakuwa na agano na Mungu. Kwa hiyo na yeye atakuwa Mungu amempa watu wake ambao ndo anawahubiria na anawahudumia na wanamtii na wanamfuata, ambayo inakubalika.
Sawa sawa.
Inakubalika. Sio kwamba kuna tatizo katika hilo. Hapana. Yani to be fair na kuwa mkweli, sio kwamba kuna tatizo katika hilo. Lakini swala ni kwamba vile viashiria. Lakini kuna watumishi wengine pia hawana agano kabisa, hawatafuti mtu mwenye agano, wamejikaza, wamesimama peke yao tu. Wanaongea wakiwa peke yao bila agano la aina yoyote na Mungu wala kwa kupitia hata mtumishi yoyote. Sasa ile pale ni tatizo, kwa sababu Mungu huheshimu agano zaidi. Hapa tutakuja kusoma maandiko yatashangaza sana. Sasa kabla sijataja viashiria, ningetaka kueleza mambo fulani muhimu, alafu baada ya hapo ndio tuje tuendelee na mambo mengine. Unajua hili somo ni zuri sana sana sana.
Ndio.
Naam.
Kwa mfano, agano mara nyingi linaendana pia na majina ya kitu fulani au mahali fulani.
Mm. Sawa sawa.
Kwa mfano, Mungu anaweza kukutokea mahali pale mahali ili usipasahau ukapaita jina pale pale.
Mm. Mm.
Yaani pale pale ukapabatiza jina ili kwamba usije ukasahau na lile agano.
Mm. Aha.
Ndio maana nikasema agano linaendana na majina ya kitu au mahali.
Mhm.
Mwingine anaweza kusimamisha nguzo saa hiyo hiyo au jiwe akaliweka ili kwamba asije kusahau kwamba mahali hapo Mungu alimtokea, alimuonekania
Mm. Ndiyo, ndiyo.
kwa njia ya agano. Na mwingine anaweza kujenga kitu fulani, labda madhabahu au kitu fulani hivi, au jina la mahali pale lote akalibadilisha.
Mm. Mm. Mhm.
Tunayo mifano.
Ndiyo.
Kwa mfano, Yakobo alipokuwa anasafiri, alipomkimbia ndugu yake Esau, tunaona kabisa wazi kwamba alifika mahali palipokuwa mji huo zamani unaitwa Luzu,
Mhm.
lakini wenyeji wa mji huo waliuita Luzu, ila pale ambapo Mungu alimtokea
Mm.
basi akapaita mahali pale Betheli.
Mhm.
Sasa Betheli ni jina la eneo, Betheli, kwa maana ya kwamba ni Beth nyumba, Eli Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo nyumba ya Mungu mahali hapa alipoona pale hapo alipoona malaika wakipanda na kushuka, akasema mahali hapa panatisha kama nini.
Ah. Mm.
Kwa hivyo hapo akapaita hivyo ili asipasahau, na wenyeji wa hapo wakapaita hivyo mpaka leo kulingana na Biblia.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Lakini kumbuka, wakati yeye alipokuwa anapaita Betheli, watu wengine wa hapo hawakupaita Betheli.
Mm.
Ilikuwa ni jina lake tu, kama kichaa anaonekana huyu jamaa anaita eti anapaita hapa eti Betheli. Sijui yeye alikuwa anapita anadai, oh, Mungu kanitokea hapa, anapaita Betheli.
Mm.
Wenyewe wanaendelea na jina lao Luzu.
Mm.
Lakini historia sasa, kwa sababu Biblia inakusanya matendo yale tu ya majemedari wale wa Mungu waliofanya vizuri, basi tunaona kwamba wanatumia jina Betheli mpaka sisi tumelijua kama Luzu.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Sasa hatulijui sisi, tunajua Betheli.
Mm.
Kwa hiyo unaona historia hii ya Mungu imewashinda wale watu baadaye mwishoni.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Kwa hiyo na ndivyo itakavyokuwa hata kwetu miaka ijayo, kwamba yote ambayo labda mtu haamini sasa, wanaokuja watawekewa vizuri sana mpaka wataamini ya kwamba alikuwepo nabii, alifanya hiki, alifanya hivi, ikawa hivi, ikawa vile.
Eh. Naam. Mm. Mm.
Kwa hiyo itakuwa vizuri sana.
Ndiyo, ndiyo. Mm.
Na kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, kama nilivyosema majina.
Mm.
Lakini kuna vitu vingine kama majina mengine, kama Penuel.
Mm.
Jina kama Penueli, alipokuwa amefika mahali pana akapigana na malaika mpaka asubuhi, alipaita mahali pale Penueli ili iwe kumbukumbu.
Mm.
Na Penueli maana yake ni ile alisema yeye mwenyewe. Yaani sasa hapa nataka ujue kwamba Betheli sio kwamba Mungu ndo alitaja ili jina.
Mm. Aha.
Sasa hii ndio itakushangaza. Utakuta kanisa linaitwa kanisa la Betheli kwa mfano.
Mm.
Lakini lile Betheli ni mtu tu, yani anaitwa Yakobo, ambaye yeye alitamka tu hapa mimi napaita Betheli, yani nyumba ya Mungu.
Mm.
Sasa kaita kwa kikwao Kiebrania Betheli.
Mm. Mm.
Basi sisi tu yani tumeshafanya mgodi mpaka unaita kanisa zima watu wanaingia Betheli.
Mm.
Kwa hiyo sasa ukiita Betheli itamaanisha sio kwamba umeita neno ambalo Mungu alilitaja kwamba Yakobo, kwa sababu hiyo nataka uite mahali hapa Betheli kwa sababu nimekutokea.
Mm. Mm.
Hapana, ni yeye mwenyewe aliinuka tu akasema mahali hapa ni Betheli.
Mm.
Si kama umenielewa. Ni kama vile ambavyo mjini kwangu nimepaita mjini mwa Daudi.
Naam, kabisa kabisa. Mm. Eh.
Sasa pale mtu anaweza kwa haraka akafikiri mjini mwa Daudi ni ile mjini mwa Daudi ya kwenye Biblia.
Mm.
Sio. Daudi ni jina langu mimi.
Mm.
Kwa Kiswahili Daudi, kwa Kiingereza David.
Mm.
Ni mjini kwangu.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Sio ile ya kwenye Biblia, ile ya mjini mwa Daudi ya kwenye Biblia.
Mm.
Hapana. Ni mjini kwangu mimi.
Mm.
Si umenielewa mpaka hapo?
Naam, kabisa kabisa.
Kwa hivyo mfano miaka 1000 ijayo Watu wasome historia yangu na wao waite kwao, yani aite kanisa lake kanisa la mjini mwa Daudi.
Mm. Mm.
Simeona?
Ndio.
Lakini jina la mahali tu, sio kwamba Mungu amesema kwamba niite hivyo, ni mimi nimepaita hivyo. Kwa sababu ni mimi, ni kwangu mimi David. Umenielewa? Mimi David kwangu pale.
Naam.
Umenielewa? Sasa na haya majina ni hivyo. Penueli, Yakobo anapaita pale Penueli kwa sababu amekutana na malaika. Akapigana naye mpaka asubuhi kulipokucha, akashinda, akapewa zile baraka za Yakobo. Kwa hivyo alivyoshinda zile baraka kuitwa Israeli, yeye akapaita mahali pale Penueli, akisema tafsiri kwamba kwa kuwa nimepigana na Mungu, yani nimepigana na Mungu na wanadamu, akashinda.
Na wanadamu.
Kwa hiyo watu leo wanaitwa Penueli ama wanaweza kuita kanisa la Penueli. Sasa swali langu linakuwa, unapoita kanisa labda la Penueli au la Betheli au kanisa la Rehobothi kwa mfano, kwa sababu hilo ni neno la Isaka.
Ndio. Ndio.
Isaka alipigana vita na watu. Alipopigana vita, baada ya kupigana vita alafu ikatokea kwamba akashinda baada ya kuchimba vile visima, wakashindwa kuvigombania tena, wakaviacha vile. Baada ya kushindwa vya kwanza, vya pili, vya tatu, hawakugombana tena. Basi akapaita mahali pale sasa Rehobothi. Kwa maana yake tafsiri ni kwamba maana Mungu ametufanyizia nafasi nasi tutazidi kuenea. Lakini yeye ndo anapaita. Yani kwa ule uvuvio alionao wa Mungu na agano lake na Mungu,
Ndio, ndio, ndio.
anaita mahali pale kuwa Rehobothi, kile kisima anakiita Rehobothi. Sasa hebu tujiulize kidogo, unapoita wewe kanisa lako Rehobothi, wewe ina maana Mungu hakuongea na wewe kitu chochote. Yaani wewe hakuna neno lolote ambalo Mungu anaongea na wewe, umekopi na kupesti jina la miaka 3000 iliyopita ambalo lilikuwa kwa faida ya watu wa wakati ule. Leo hii ina maana wewe Mungu haongei na wewe chochote, kwa hiyo umetukopia, umetupestia jina unaliita kanisa lako. Ina maana kwa nini? Kwa sababu hakuna agano. Ndio maana unafanya vitu, ndio maana vitu kama hivyo vinatokea. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu mwenye agano.
Ah.
Hakuna mtu mwenye agano. Angekuwepo mtu mwenye agano ingeleta maana. Okay, kwa mfano unaposema vitu kama Mungu wa Eliya, ni kwa sababu Eliya yeye binafsi tunamuiga Elisha aliyesema yuko wapi Mungu wa Eliya.
Ndio.
Ndio maana tuna na sisi tumesoma tu basi tunaiga yuko wapi Mungu wa Eliya. Kwa hiyo tunasema Baba Mungu nakuita wewe Mungu wa Eliya. Sasa lakini kumbuka karibu miaka 4000 imepita. Wewe leo Mungu wako hapa wa leo Mungu anashughulikaje na wewe leo? Hakuna mtu mwenye agano, hakuna mafunuo dhahiri, ndio maana. Lakini kama nabii yupo ametamka na amepewa agano, amepeana agano na Mungu, ina maana kuna jina, kuna kitu utapokea pale kwa wakati huu, lakini kwa faida ya watu wa wakati huu.
Ndio, ndio.
Ndio maana unaweza kukuta mtu anaombea leo mtumishi wa Mungu hata kanisani au waumini waliofundishwa kwa labda jina la Mungu wa Eliya kwa mfano, anakemea pepo, toka kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Eliya. Na pepo anajua hayo yote, anajua iliandikwa hata mstari anaweza kukufungulia, lakini anajua kabisa Mungu wa Eliya alikuwa kwa faida ya Elisha. Ninyi leo kwani ni wanyama?
Wow.
Kama ninyi ni watu, ina maana Mungu anashughulika na nyie. Majina yenu nyie ya leo yako wapi? Unaona inaleta maana.
Kabisa kabisa.
Ebu angalia jinsi inavyoleta maana. Kwa hiyo kuita makanisa au vitu kwa majina haya ya zamani ni kukosa ufunuo. Ni kukosa ufunuo kabisa, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na agano wakamuandama. Kwa mfano unakuta mtu anaita kanisa Gilgali. Ni makosa. Kwa sababu Gilgali ni eneo ambalo pale Israeli tulipofika ni mahali watu walikuwa wakija kutokea sehemu ya Jordan, wanateremka pale, kushuka pale unaelekea sasa Jericho na pia Yerusalemu au Galilaya.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pale panaitwa kama sokoni, Gulioni.
Ni gulio. Kwa hiyo Gilgal kwa tafsiri yake halisi maana yake ni mahali pa kuzungukia.
Mm. Ah.
Yaani watu huja kila wiki katika soko, wanakuja, wanauza, wanaondoka.
Mm.
Sasa wewe leo umesoma kwenye Biblia tu unaita kanisa langu linaitwa kanisa la Gilgal. Yaani ni kama lile soko la Kisongo pale linalofanyika kila Jumatano, useme kanisa langu linaitwa soko la Kisongo.
Eh. Mm.
Yaani ni hivyo.
Eh.
Yaani watu wa kizazi hiki wanafanya vitu vya ajabu, hata Mungu anashangaa na wahurumia tu basi.
Eh.
Lakini Mungu akishakuwa amemtoa akamweka nabii kama hivi, ina maana watu wanaanza sasa kuhesabiwa sekunde na dakika za makosa endapo hawawezi kutii.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati ule walipokuwa gizani, basi wako gizani, alijifanya hazioni.
Mungu alijifanya kama haoni.
Lakini sasa watu wanaona nabii anaongea, ina maana kila mtu anahukumiwa chini ya hiyo sheria ya msemaji wa serikali ya ufalme wa Mungu.
Mm. Mm. Na.
Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa mfano unakuta kuna story fulani ya Paulo anaongea kuhusu watu wana wa Skewa wanaongea wakisema na kukemea kuapisha kwa jina la Mungu yule anayehubiriwa na Paulo.
Mm. Ndio. Mm. Na Paulo. Mm.
Kumbuka hao walikuwa karibia kizazi kile kile, lakini hawa hawakumwamini nani?
Mm.
Paulo.
Paulo ndio.
Lakini walipoona mambo yanawazidi kuhusu huyu pepo, ikabidi wakopi sasa jina la Paulo, lakini pepo anajua hawamwamini.
Eh.
Ndio maana wanasema hivi, Paulo tunamjua na Mungu wake tunamjua, nyinyi ni akina nani?
Mm. Mm.
Unaona kwamba nyie Mungu kama kaongea na nyie, kaongea nanyi kwa lugha ipi?
Mm.
Alisemaje kwenu?
Mm.
Lakini ukituambia habari za Paulo nini tunajua. Wala nyinyi hamumpendi Paulo, hilo tutalijua hamumpendi, ila mnataka kutumia jina lake mkifikiri mtatuweza.
Mm.
Hamtuwezi na hatutoki. Na sasa tutawararua. Ndio wakawakimbilia, wakawararua, wakawaweza.
Mm.
Kwa hiyo sasa kuna majina mengi sasa hivi. Tunasema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim. Watu walifanya maagano, lakini walifanya maagano sio kwa ajili ya labda tuseme watu wote kwa namna hii. Kwa kweli kwamba Mungu aliwabarikia, amebarikia Ibrahim kwamba baba wa mataifa ni sawa, lakini kuna jambo moja kidogo kwamba miaka inapokwenda uzao umeongezeka.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Sisi sasa Mungu anasema na sisi na anafanya na sisi maagano. Kama aliweza kubadili agano la kale akaleta agano lililo bora zaidi, likaitwa agano jipya, ina maana anaweza pia kuongea kitu kingine.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Nina mambo ambayo nitaendelea kuyaongea hapa. Nina mambo ambayo nitaendelea kuyaongea hapa. Bado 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 nataka kuongea hapa. Tatizo hili la kuita makanisa kwa jina la vitu ni ukosefu wa maagano sahihi na Mungu.
Mm. Aha.
Kwamba hakuna maagano kwa wakati wetu. Tunaweza kuita majina sawa, lakini je, yametokana na maagano yetu na Mungu au tuna kopi tu na kupesti?
Mm.
Mungu hajaongea na sisi, lakini kwa sababu imeandikwa hapo unachukua unaweka hapo. Kwa mfano wengine wanaita kanisa la Mlima Moria kwa mfano.
Ndio. Mm.
Ule ni mlima. Mlima tu, Mlima Moria.
Ndio. Mm.
Au Galilaya. Galilaya ni mji. Ni kama useme kanisa la Ngulelo kwa mfano.
Mm.
Mfano kanisa la Kimandolu.
Mm. Mm.
Bora, mimi naona bora hata hivyo, kwa sababu ni hapa.
Mm.
Lakini kwa mfano ukisema kanisa la Galilaya au Samaria, wale wa Samaria jinsi walivyokuwa na hali zao na historia zao, au kanisa la Wayahudi, kanisa la Waebrania, kanisa la Pentekoste.
Mm.
Kanisa la Pentekoste tumeiona tayari, tumeshajifunza kwamba Pentekoste sio Roho Mtakatifu.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Pentekoste ni siku ya maadhimisho ya dini ile, dini ya Wayahudi.
Mm. Sherehe za Kiyahudi. Mm.
Waebrania walikuwa na siku ya maadhimisho yao, walikuwa wanaadhimisha mambo kadha wa kadha katika sheria zao za zile za Kiyahudi. Kwa hiyo ile siku ilikuwa ni ya maadhimisho. Na hawa Wayahudi Mafarisayo wao ndio wa Pentekoste.
Mm. Mm.
Lakini kumbuka hawa ndio waliompinga Yesu. Yaani wa Pentekoste walimpinga Yesu.
Ndio, ndio.
Kwa kifupi ndio hivyo nikiliweka vizuri. Ndio maana wanafunzi wake walipokuwa wanaomba, wanajaa Roho, Wao wakaja kuchungulia wakasema hawa watu wamelewa.
Ah. Mm. Mm.
Saa hizi saa 3 watu shakunywa pombe wamelewa hivi. Unaona? Hao walikuwa wanawapinga hivyo ndio wa Pentekoste waliokuwa kwenye Yerusalemu wamekusanyika kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya Pentekoste.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaabudu siku kuliko tukio, kitu ambacho Mungu ametuletea.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Na ndio hivi makanisa ya sasa tulivyo, kwamba hakuna mafunuo dhahiri kwa sababu hakuna maagano, hakuna watu waliofanya na maagano na Mungu.
Mm.
Kila mtu anakurupuka anaenda, wanaenda, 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 baadaye wanaona tukopi na kupesti itatusaidia, itatupunguzia mambo mengi ya kuhangaika tukasajili kwa Kaisari.
Mm.
Lakini ukweli agano lina nguvu zaidi.
Ndio.
Kwa mfano, unaposoma habari ya Waberoya, walikuwa ni watu waungwana.
Mm.
Mtu anaweza kusema mimi naita kanisa langu au huduma hii huduma ya Waberoya. Unaona? Lakini haina agano. Waberoya sasa kwetu sisi, wewe unatuambia miaka 2000 iliyopita, sisi kwetu sisi hapa inatusaidiaje hii issue unayotuambia?
Eh. Ndio, ndio.
Unaona?
Naam.
Au kanisa la Getsemani, Au kanisa la Calvary.
Mm. Eh.
Calvary au Golgota.
Eh.
Golgota na Calvary ni neno moja.
Mm.
Calvary Kiingereza, Golgota Kiebrania, kwamba maana yake ni fuvu la kichwa.
Ndio. Mm.
Ni sawa na kusema kanisa la fuvu la kichwa.
Mm.
Yaani unafahamu ile alama ya kwenye nguzo ya umeme ambayo inachorwaga hatari, alafu inachorwa kama fuvu la kichwa na mifupa miwili imekata kama X.
Ndio. Eh. Na mifupa miwili. Ndio, ndio.
Yaani ndio kanisa lako, ndio hiyo ndio nembo ya kanisa. Unaposema kanisa la Golgota au kanisa la Calvary, hiyo ndio nembo ya kanisa.
Mm.
Umeona?
Ndio, ndio.
Sasa vitu kama hivi. Lakini tumekwenda mpaka tunafika mahali watu sasa wamefika mahali kwa kukosa maagano, kukosa watu walio na maagano na Mungu wa kizazi hiki. Kwa hiyo imefanana sasa kama tumekuwa kama na ibada ya wafu zaidi siku hizi.
Mm.
Hiyo ni hasara moja hapo. Kwa ajili ya kukosa maagano na Mungu kwa leo, tumefanana sasa kama watu wanaoabudu ibada za wafu zaidi.
Mm.
Yaani vitu mfu.
Ndio.
Kwa mfano Elia, watu walio wamekufa.
Mm. Mm.
Lakini unasema kanisa la Elia Mtishbi. Mfano.
Eh.
Sasa ni ibada zaidi ya wafu kuliko tukio.
Mm. Mm.
Leo tuna ahadi zenye nguvu kuliko jambo hilo. Kwa mfano, nataka nisome jambo moja tujifunze kuhusu nguvu ya agano.
Ndio.
Tuone kwamba agano linapokosekana ni kitu gani kinakosekana. Sasa tutasoma katika Mwanzo sura ya 22 mstari wa 14, alafu kabla ya sijasoma nitaomba sasa nirudishe studio hapo ili uweze kutuambia mambo kadhaa, halafu baada ya hapo tuendelee sasa na mstari huu ambao nataka kusoma.
Sawa sawa. Msikilizaji, ni wakati mzuri huu. Wakati huu tuko na Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie na mimi ni Fanuel John. Lakini pia katika ile namba yetu ya ujumbe unaweza kuendelea kutuma ujumbe, halafu tutakuja kuzisoma tutakaporejea. Wakati huu tukiwa pamoja nawe, baki hapo hapo na turudi kwake Baba. Karibu sana.
Tulikuwa tunasema tunataka tusome Mwanzo 22 na mstari wa 14.
Mm.
Hapa tutajifunza kitu, alafu nitakuja kusema kuhusu viashiria. Panasema hivi: Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Sasa nataka hapa nianze kutoa tafsiri. Kwanza, kwa nini nimetamka neno hili? Nimesoma mstari huu. Nimesoma mstari huu kukazia pale niliposema kwamba sio Mungu aliyetoa jina hili, ila ni Ibrahimu mtu wake. Na hili neno hakuambiwa na Mungu aliseme hivi lilivyo. Yeye mwenyewe alipokwenda kutoa sadaka, Mungu akatoa mwanakondoo pembeni, akaamua kupaita mahali hapa ni Yehova Yire.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii sasa ndio kitu ambacho nilitaka kukisisitiza hapo. Ili kwamba kikae vizuri zaidi, kwa sababu yeye ni muasisi hasa wa taifa la Israeli.
Sawa sawa. Mm.
Ibrahimu ndio hasa muasisi wa taifa la Israeli.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na kazia tu hapo kwamba majina kama haya sio kwamba ni watu waliyaita.
Mm. Mm.
Kama watu waliyaita, ina maana hata leo Mungu anaongea nasi. Kuna vitu vya leo ambavyo vina majina ya leo.
Ndio, ndio.
Ehe. Sasa tuje sasa tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 hadi wa 24. Nataka sasa nionyeshe nguvu ya agano. Hapa ndipo hasa nitaonyesha nguvu ya agano kabisa, itaonekana. Kutoka sura ya 22 mstari wa 23, Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 na 24. Mistari hii ni miwili tu. Inasema hivi: hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia.
Mm.
Okay, kwanza waliugua.
Mm.
Pili, waliugua kwa sababu ya ule utumwa. Pili, wakalia.
Mm.
Tatu, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa.
Mm.
Mungu, mstari wa 24 sasa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Mm.
Now, this is powerful. Narudia hapa. Hawa watu wana wa Israeli waliugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakaanza kulia, walilia sana kwa miaka. Katika kulia kule, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa, lakini Mungu hakuwajibu chochote. Kwa maneno mengine, Mungu alisikia kilio chao, alikaa kimya, alikuwa anatafuta agano. Kwa hiyo tunajua kwamba Mungu kumbe majibu yake yanafuatisha reli ya agano.
Agano.
Kama hakuna ule mkondo wa agano, kutakuwa na shida katika kupokea majibu.
Mm.
Watu wanaweza wakalia leo, watu wanaweza wakafunga na kuomba, watu wanaweza wakavaa magunia, watu wanaweza kwenda mpaka porini kuomba, watu wanaweza kukaa siku 100 au siku ngapi porini, wakapotea kabisa mjini, wanamtafuta Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu atasikia kilio chao, atasikia kuugua kwao, lakini hataweza kuwajibu, ama labda aone mkondo au reli ya agano kama ipo katika kilio chao.
Mm.
Yani hivyo wanavyolia, kuna agano lolote Mungu amefanya na watu wa kizazi chao?
Mm. Mm. Ah.
Hilo ndio ataliangalia na kujibu kile kilio. Lakini kama hakuna agano na wale wale watu hawajajiunganisha na mtu mwenye agano na Mungu wa kizazi chao, Mungu atakaa kimya, watalia, watateseka, wataumia na watakufa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mstari wa 24 ndio unajibu sasa kwamba kumbe watu hao walikuwa wanalia hivi, Mungu hakuwasikia wao, kuwajibu wao, bali Mungu aliangalia mkondo wa agano alilolifanya yeye na Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Mm. Agano. Mm.
Ndio mstari wa 24 unasema Mungu akasikia kuugua kwao, lakini hajajibu.
Mm.
Panaendelea panasemaje? Mungu akakumbuka. Okay, hii ndio point. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa jinsi ambavyo Mungu amewatokea watu hawa baada ya kukumbuka agano.
Agano. Mm.
Msikilizaji unayenisikiliza, inawezekana shida yako ni kubwa, jambo lako ni kubwa, umelia, umeugua, umeteseka, lakini bado hujaona majibu. Huenda umeombewa na kila mtu, huenda umepelekwa mpaka porini, huenda jina lako limepelekwa mpaka Israel na wale wanaoenda Israel. Inawezekana limefanyiwa kila kitu, lakini Mungu haangalii nyuma, Mungu anaangalia sasa.
Kwa sababu Mungu anasema akiwepo nabii kati yenu, huyo nitasema naye. Kwa hiyo Mungu anaangalia sasa ya kwamba katika wewe msikilizaji unaonisikiliza na unayeugua na unayeteseka, je, umejiunganisha na mtu mwenye agano wa sasa, wa kizazi hiki cha sasa? Maana haitoshi tu kusema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hao walishafanya kazi zao na walikufa. Walifanya kwa faida ya watu wa Israeli. Lakini sasa tunaona na sisi katika kizazi chetu Mungu pia anaongea, ametuweka watumishi ambao wamefanya maagano nasi. Kwa hivyo sasa Mungu anaangalia hapa agano hili. Kama yuko nabii amefanya agano na Mungu, kama yuko mchungaji, yuko nani nani amefanya agano na Mungu, Mungu ndilo analoangalia ili kumjibu mtu. Kwa hiyo unaweza kuona hata katika kanisa fulani watu labda wanaomba juu ya jambo fulani, lakini majibu yake hayaridhishi.
Ndio.
Yanapokuwa hayaridhishi, ni kwamba Mungu anapotaka kuwajibu anaangalia mkondo wa agano kutoka katika mtumishi. Kama mtumishi amejiunganisha na mtu mwenye agano la kimungu, Mungu atafuatilia pale kwenye agano yule aliyojiconnect, aliyojiunganisha nalo. Ndio utaona majibu yanafyatuka tu, yanatokea tu, yanatokea tu. Lakini kama amekuwa mshupavu tu, hakuwa amejiunganisha mahali popote, panakuwa na ugumu. Hata waumini wake wanaanza kukaukiwa, wanakauka kabisa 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 wote. Wanakuwa na dhiki nyingi na mateso mengi katika kuwa waumini wa huyo mtumishi. Ni kwa sababu hiyo kwamba Mungu anapoangalia wakiwa wanalia, wanaomba, haoni agano la kukumbuka. Yaani hata akijaribu kuangalia hakumbuki. Umewahi kuona mtu anamwambia mtu anakuja kwa mfano, mtu anakuja kwako Fanjay, amekuchangamkia kabisa, anakimbia, anakuja Fanjay, Fanjay, shalom shalom. Halafu unamwangalia unasema, we ni nani? Najaribu kukukumbuka ila sipati picha.
Picha hiyo.
Ni nani? Asema jamani umenisahau, jamani unijui kweli, unijui, mbona mimi nakufahamu? Sema lakini mimi nakuangalia sina kumbukumbu yoyote. Baadaye ili umkumbuke atakutajia jina la mtu.
Aha.
Anaweza kusema siku moja nilikuja na meneja wa radio wakati fulani kwenye labda uwanja wa 88, tukasalimiana. Unasema meneja wa radio, basi wewe naweza kuwa nakufahamu. Unaona sasa? Lakini pale yeye humjui vizuri, ila kwa heshima ya kwamba anakuambia amekuja na meneja wa radio, huyo ndo mtu wewe unamfahamu.
Ndio.
Nadhani unanielewa.
Naam, ndio nakuelewa.
Na Mungu ni hivyo, anapokuangalia unalia, unaugua, unateseka, anataka kuona umejiunganisha na agano lipi la nani. Kwa anavyojaribu mpaka uone Biblia inaandika Mungu akakumbuka, ni kwamba anajaribu kukumbuka vizuri. Unaweza kusema Mungu huwa anasahau. Si Biblia hii tumesoma hapa inasema Mungu akakumbuka. Sasa Mungu huwa anasahau? Hapana, anasahau. Kwa nini iandikwa akakumbuka? Kifupi ni kwamba imeandikwa hivi kwa sababu tuweze kujua ya kuwa ni lazima sisi tuwe na agano na mtu iturahisishie. Neno hili kukumbuka limeandikwa kwa ajili ya wanadamu, sio kwamba Mungu anasahau, lakini imeandikwa kwa faida yetu ili tujue kwamba Mungu anafuatisha agano.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo alipojua kwamba aliwahi kufanya agano na Ibrahimu, agano na Isaka, agano na Yakobo. Sasa swali langu linakuja, kama Ibrahimu alitajwa kuwa baba wa mataifa yote, ina maana watu wote wana agano, haitajiki agano lingine.
Ndio, ndio.
Swali linakuja, kwa nini watajwe tena Isaka naye alifanya naye agano? Kwa nini watajwe tena Yakobo? Kwa sababu unaona Yakobo ni kizazi cha tatu cha Ibrahimu.
Ndio.
Kizazi cha kwanza, yeye Ibrahimu ni kizazi mwenyewe ni cha kwanza. Cha pili ni mtoto wake Isaka, Mungu alifanya naye agano.
Isaka.
Cha tatu Yakobo, Mungu alifanya naye agano. Kama agano la Ibrahimu peke yake lilitosha, Kwa nini afanye tena agano na hao kwa vizazi vyao?
Da.
Kama aliweza kufanya kwa maagano na hawa wote, ina maana hata leo anaweza kufanya agano na sisi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kama alivyofanya agano na mimi.
Naam.
Kwa hiyo tunaweza kuja kwa mfano, kwa sasa tumegundua kwamba wana wa Israeli waliugua, walilia wakaugua sana kwa ajili ya utumwa na mateso, lakini hapakuwa na agano.
Mm. Mm.
Lilikuwepo, lakini nafikiri katika maombi yao, katika kuangalia na kuomba, ndio wakamkumbusha wao Mungu.
Mm.
Huenda walitoa sadaka kuhuisha, Mungu akakumbuka kweli lile agano ambalo alifanya na Ibrahimu.
Mm.
Lakini hamtaji Ibrahimu tu, anamtaja na Isaka, anamtaja na Yakobo, kwa sababu stori hii iliishia hapo katika vizazi hivyo vitatu.
Eh. Isaka, Yakobo. Mm. Mm.
Ingeandikwa leo tungetajiwa wengi wengine ambao Mungu alifanya nao agano.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo sasa, kwa kifupi, kwa kila watumishi wa kizazi tofauti na miaka tofauti, Mungu hujifunua kwao kwa jina tofauti.
Mm.
Mungu huyu huyu anajifunua kwao kwa jina tofauti. Kwa mfano, Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 3 panasema hivi: kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Tofauti. Mm.
Mimi nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Kwa hiyo Mungu kumbe aliwatokea watu kwa jina la Mungu Mwenyezi, lakini kumbe kwa jina lake anasema kwa jina langu la Yehova sikujulikana kwao.
Mm.
Unaona paka hapo?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa jina langu la Yehova sikujulikana kwao.
Mm.
Sasa mimi kama mchambuzi wa Biblia kwa kina, nikiwa nabii na nikiwa mtu mwenye ufahamu wa hali ya juu katika neno la Mungu, yani nimekaa ndani, yani kule patakatifu pa patakatifu, naelewa kitu ninachotaka kuongea.
Mm. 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 Mm.
Unaona hii kauli Mungu anaitumia katika mstari wa 3.
Mm. Mhm. Ndiyo.
Kauli hii inaukosoa mstari wa Ibrahimu,
Mm.
Mwanzo sura ya 22 mstari wa 14.
Mhm.
Inaukosoa.
Ha.
Lakini ni kwa nini? Ninayo sababu.
Eh.
Ibrahimu hakuandika neno hili katika tafsiri hii, kwa sababu mwandishi wa kitabu hiki cha Mwanzo ni Musa.
Mhm. Sawa sawa.
Lakini Ibrahimu hakuandika kwa lugha hii, tafsiri hii ilikuwa ni kwa lugha nyingine aliyotumia, ambayo ili Musa alikuja kuandika akaliweka yeye vizuri kwa wakati wake.
Aha. Mm.
Kwa wakati wake akaliweka vizuri, akatumia neno Yehova.
Mm.
Lakini angalia mstari huu ninaokuambia umeandikwa kimakosa hapa.
Mhm.
Mwanzo 22 mstari wa 14 unasema hivi: Mungu akapaita mahali hapo, Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire. Okay, umeona? Nani anapaita hapo? Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim ndo anapaita mahali hapo Yehova Yire.
Yeah.
Neno Yehova amelipata wapi? Amelipata wapi Yehova wakati katika kitabu hiki cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 3, katika mstari wa 3 Biblia inasema, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Mm. Mm.
Sasa turudi pale nyuma. Unajua Mwanzo
Eh.
22:14, Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire.
Mm. Mhm.
Swali linakuja, alitoa wapi?
Mm. Alitoa wapi? Da.
Ni makosa ya uandishi.
Mm.
Tafsiri iliyotafsiriwa kutoka katika vitabu vya Musa, kwa sababu Musa ndio aliandika vitabu hivi, sio Ibrahimu hakuandika kitabu hata kimoja.
Mm. Mm.
Musa ndio alikuja kucompile.
Mhm.
Yeye kwake Mungu alijulikana kwake kama Yehova.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hapa Anamuondolea lile neno
Ibrahim.
Ibrahimu ambaye angelitumia kama Mwenyezi Yire kwa mfano.
Mm. Mm. Eh.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Au Mungu Yire au Yawe Yire.
Mm. Mm.
Lakini anamuondolea, anaweka tu yeye Yehova, maana yeye kila kitu kilichokuwa mbele yake saa hiyo, wakati amepewa maagizo haya ya Yehova, kila kitu akakiona ni Yehova.
Mm. Mm.
Na ikaja ikanakiliwa na wanaoandika Biblia hivyo hivyo, na wao hawakuwaza hata kuifikiri.
Mm.
Maana unaona kama mimi naweza kuliona hili jambo, wao hawakuliona, wakaliweka hivyo hivyo.
Ndio, ndio.
Sasa linakuwa ni point of contradiction, kwamba kwa watu wakisoma Biblia inawachanganya.
Mm.
Kama Mungu anasema hapo katika Kutoka kwamba hao watu hawakumjua kuwa Yehova Yehova, mbona huyu si tena anajiita yeye kwamba ni Yehova Yire hapa, anaita mahali pale kivipi?
Ndio, ndio. Mm. Mm. Da.
Alitumia lugha tofauti, lakini Musa alipokuwa anaandika, kwa sababu kwake Mungu alijifunua kama Yehova,
Mm. Ndio.
akamwekea na yeye huyo Yehova, lakini hakuwa yeye Mungu amejifunua kwa yule kama Yehova.
Mm.
Hiyo ndio pointi inayoonekana hapo.
Mm.
Kwa hiyo msikilizaji, wala isikuchanganye. Pointi yangu nzuri tu hapa niliyotaka kuisema ya kwamba katika kitabu hiki cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Sasa napokuja kumalizia mwishoni,
Mm.
tunakubaliana sasa kwamba tumegundua kwamba kuna nguvu katika agano.
Ndio, ndio.
Kwa maana kama ikiwa Mungu hakujulikana kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama Yehova, wakati wa Musa akaja kujitambulisha kwa jina jipya.
Mm.
Ina maana kila alipofanya agano na mtu alijitambulisha kwa jina jipya au kwa ufunuo tofauti.
Kwa jina jipya. Da.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi ninaposema kwangu Mungu aliponitokea, Yesu aliponitokea akafanya maagano nami, ambayo huwa anasema mara kwa mara katika mambo aliyoongea nami, kuna mambo ambayo sitakaa nimwambie mwanadamu mpaka mwisho.
Mm.
Ni siri yangu na yeye ndio inayofanya hii kazi yote ya miujiza.
Ndio.
Mmenielewa?
Eh. Ehe.
Kwa hiyo mstari huo huo tuliousoma wa Kutoka 6 hadi Kutoka sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3, mimi ningeusoma tofauti leo.
Mm.
Kama ungeandikwa kwangu, ningeuandika hivi kwamba kisha Mungu akasema na GeorDavie akamwambia, mimi ni Mungu nipigaye ngurumo, nami nilimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Mhm. Mm. Mm.
Kisha nikamtokea tena Musa kama Mungu Yehova, bali kwa jina langu hili la Mungu apigaye ngurumo sikujulikana kwa.
Sawa sawa. Ah. Kweli.
Kwa sababu hiki ni kizazi hiki hapa tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu bado anaongea.
Mm.
Mungu ameongea nami, amezungumza nami, amenitokea, amefanya agano nami.
Mm.
Kupitia agano langu na mimi na yeye, maelfu kwa maelfu wamejibarikia, maelfu kwa maelfu wamefunguliwa.
Mm.
Wengine hata wakifika kwenye madhabahu ya Ngurumo ya Upako, hata kama mimi sipo, yani ile kukanyaga tu pale, wamefunguliwa, wamepokea miujiza.
Ndio. Mm. Ndio.
Mimi mpaka nashangaa kwa sababu kuna Muislamu mmoja ambaye ana malori yake sijui 7 yako kule yanaenda nani Malawi kule.
Mm. Mm.
Ile barabara ya kwenda Iringa Mbeya yanapita, yamezoeleka, kila yakipita kule mbele yana maandishi makubwa mekundu yameandikwa Ngurumo ya Upako.
Ndio. Da.
Yale malori makubwa kabisa kwenye mbele kule juu kabisa yameandikwa maandishi makubwa Ngurumo ya Upako.
Mm.
Kwa hiyo yanapoongozana malori 6, 5, 7 yanaenda huko Malawi, huko Zambia, watu wanasema Ngurumo ya Upako, ana malori mengi sana.
Mm.
Lakini ni mtu aliyejibarikia kutokana na mtu aliyefanya agano na Mungu.
Mm. Agano. Ndio, ndio.
Yule ni Muislamu, ameona Mungu amemtokea, amemfungua. Huenda alikuja madhabahuni, huenda hata labda sikumtamkia neno, alifika tu akapokea.
Mm.
Huenda alipokea kwa njia ya TV, huenda aligusa TV wakati naongea kwenye TV, au aligusa radio wakati nazungumza radio, akafunguliwa milango yote, akaamua kuandika magari yake yote Ngurumo ya Upako.
Eh. Mm. Ya upako.
Kwa nini? Kwa sababu narudia kusoma, kama ningesema mstari huo ungeandikwa leo, Ningeusoma hivi. Kisha Mungu akasema na GeorDavie akamwambia, mimi ni Mungu nipigaye ngurumo, nami nalimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Kisha nikamtokea tena Musa kama Mungu Yehova, bali kwa jina langu la Mungu apigaye ngurumo sikujulikana kwao.
Bwana.
Ina maana hata leo hii Musa angefufuka akiwa anamjua Mungu kama Mungu Yehova.
Kwa sababu ndivyo alimtambua hivyo.
Ndivyo alivyomtambulisha kwake, alivyojitambulisha kwake. Kama Ibrahimu angefufuka, angemshangaa Musa, angemwambia, wewe unamuita Mungu tena Yehova? Hii imetoka wapi tena? Sisi tunajua Mungu anaitwa Mungu Mwenyezi. Alinitokea katika agano naye kama Mungu Mwenyezi, akamtokea pia Isaka, akamtokea pia Yakobo kwa jina hilo hilo Mungu Mwenyezi, watu watatu.
Ndio, ndio.
Lakini miaka ilivyoenda Mungu alibadilika jina. Kwa Musa alijitokeza kama niko ambaye niko. Nashangaa leo watu wanashangaa wakisema Mungu apigaye ngurumo. Imekuwa ndio hivyo sasa, kwamba kila kizazi, kumbuka kauli niliyoisema kwamba kwa kila watumishi wa vizazi tofauti na miaka tofauti, Mungu hujifunua kwa jina tofauti.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa katika kizazi hiki amejifunua kwangu aliponitokea katika kufanya agano nami kama Mungu apigae ngurumo. Na wengine wanapolieleza hilo kwa watu ili waelewe Mungu apigae ngurumo alifanya agano na nani, wanasema Mungu wa GeorDavie apigae ngurumo, yani ili kuleta uwazi, iwe clear kabisa, isiwe na tatanishi.
Ndio.
Lakini kwangu alijifunua hivyo. Kwa hiyo sasa unaweza kuona, lakini leo unakuta mtu unapoendelea kusema Yehova, Yehova, Mungu Yehova, ni sawa, lakini huyu ni Mungu wa Musa. Ni Mungu kwa mujibu wa Musa alivyojifunua.
Ndio, ndio.
Tangu Musa ni miaka karibu 5,000 imepita. Wewe leo Mungu anaongea nini? Au wewe umekuwa mnyama? Maana Mungu haongei na wanyama, lakini kama wewe ni mtu ataongea nawe. Kama anaongea nawe leo, hakuna mahali Mungu anazungumza kitu. Watu wa siku hizi hawawezi kabisa, wengi wao wanakuwa na ile hali ya kwamba wanaona kumsikiliza Mungu aseme nasi ni vigumu.
Ndio.
Ila tutachukua tu haya yaliyopo hapa yanatosha kwenye Biblia. Basi yanatosha tu hayo hayo, Yehova nini Mwenyezi, basi yanatosha tu. Lakini sisi tusianze kumsikiliza Mungu, maana tutakuwa na ni kazi zaidi kumsikiliza Mungu. Lakini Mungu anahitaji watu wa kufanya maagano naye.
Ndio, ndio.
Mungu anapofanya na agano na mtu wake, inakuwa baraka kwa kizazi kile cha yule mtu anachoishi.
Ndio, ndio.
Watu watajibarikia baraka mbalimbali. Watu kama Ibrahimu alivyoambiwa, kwa ajili yako watu watajibarikia, mataifa watajibarikia, utajiri wa mataifa na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba leo nimeweza kuwa na nafasi hii ya kueleza japo kidogo nguvu ya agano.
Naam.
Japo kwa uchache sana nimeeleza nguvu ya agano. Nafikiri Ijumaa tutakuwa na wakati sasa wa kuanza kuongea kuhusu sehemu ya pili ya hii nguvu ya agano.
Ndio.
Tutaanza kuona viashiria, ni vitu gani vinavyomtambulisha mtumishi wa Mungu ukajua kwamba huyu ana agano na Mungu. Yaani hata kama ungekuwa kipofu, kwa ile hadithi zake unavyozisikia utajua huyu ana agano na Mungu.
Ndio, ndio.
Kwa nini sasa tutakizungumza hii, tutaongea Ijumaa. Itakuwa ni wakati wa baraka sana Ijumaa, kuanzia saa 3:30. Saa 4 utakapokuwa naingia hapa, utakuwa ni wakati wa baraka sana Ijumaa.
Ndio. Sawa.
Tutaweza kumalizia hiki kitu, na msikilizaji popote ulipo utadumu kuanzia sasa. Wewe ambaye hujajiunganisha na agano hili ambalo Mungu amefanya nami, unaweza kufanya hivyo wakati wowote kuanzia sasa. Unaweza kufanya hivyo na Ijumaa nitakapokuwa namalizia nitafafanua, utajua viashiria, maana kuna viashiria. Kuna viashiria. Vile viashiria ndio vitakavyokujulisha kwamba mtu huyu ana agano na Mungu. Ni viashiria, kuna vitu fulani fulani Kuna dalili fulani fulani ambazo zinapoonekana unajua hizi dalili sio za bure. Kuna agano mahali hapa. Agano lina nguvu, kumbuka nilisema, na ndio somo nilikuwa ninaongea leo kwamba agano lina nguvu, lina nguvu kabisa.
Ndio.
Agano linaweza likafufua watu, agano linaweza likaangamiza watu kutokana na nguvu ya agano. Kwa mfano, kama mtu amefanya agano na mashetani, yatawatesa katika familia au kule ilipokusudiwa kwa miaka mingi. Lakini kama mtu amefanya agano na Mungu, watu wote walio chini yake watajibarikia, watakuwa baraka kwa wengine, watapokea kila aina ya baraka za Mungu kutokana na lile agano. Mungu anapowaangalia wakilia, wakiomba, anaangalia lile agano. Mungu haangalii machozi yale mtu analia sana, anayaona, anayasikia, anasikia kabisa, lakini ili aweze kujibu, anaangalia agano la kukumbuka ambalo yeye mwenyewe alilisaini alipofanya agano na mtu wa kizazi husika. Kwa kila kizazi kuna agano. Ndio maana wakati ule wa Eli hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa nini? Kwa sababu na neno la Mungu lilikuwa adimu. Lile neno alilotamka nabii lilikuwa adimu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu katika kipindi hicho ambaye Mungu alifanya agano naye. Eli alikuwa ni kuhani wa zamu, mtu aliyekuwa zamu, yani katika ile zamu ya kanisa, mtumishi aliyeko zamu, aliendelesha kazi zake tu katika taratibu za dini ya Kiyahudi.
Ndio.
Lakini lile agano Mungu alikuja kufanya na Samuel tena nyuma tu, hata kabla bado, wakati mamake anaanza kumpata mtoto, alianza kuomba Mungu na kuna maagano ambayo yanafanyika. Lakini tuliona pia maagano haya hata kwa Samson wakati anazaliwa. Tuliona pia maagano haya hata katika watu wengine wengine ambao tumekuwa tukiwasoma. Na hata leo hii ambapo ninaongea hapa mahali hapa kama nabii katika nchi hii, Mungu amefanya agano nami. Ni vibaya kwa mtumishi wa Mungu, ni vibaya kwa muumini yoyote kukaa katika Ukristo bila ya kujiunganisha na mtu ambaye Mungu amefanya naye agano. Ni vibaya kabisa, kwa sababu unaweza ukafunga sana, unaweza ukalia sana, ukaomba sana, lakini Mungu anatafuta agano ili alikumbuke kati yako wewe na mtu ambaye Mungu amemweka kwa kizazi chako unachoishi, kwa wakati wako unaoishi. Nataka kumalizia sasa nguvu ya agano.
Ndio.
Popote pale unaponisikiliza msikilizaji, wakati huu ni wakati wako. Utadumu kujiunganisha na agano hili ambalo Mungu amefanya nami. Wakati huu tena, najua mpaka nitakapokuwa na kuona tena katika kipindi hiki hiki tena Ijumaa usiku. Lakini wakati wowote, saa yoyote, dakika yoyote, fanya hivyo. Inawezekana kuna watu ambao wamekuwa katika mateso katika ukoo au yani katika watu wa familia yao fulani, familia yako fulani, msikilizaji. Una uwezo wa kuvunja maagano yale kwa kujiunganisha na agano bora, agano la mtu wa Mungu na Mungu. Kwa njia hiyo unakuwa umeiponya familia yako au watu wa ukoo wako kwa kuvunja yale maagano. Unavunja agano kwa agano jingine. Unavunja agano kwa agano jingine. Kumbuka, narudia tena, unavunja agano kwa kufanya agano jingine, lakini huvunji agano hivi hivi tu. Kwa hivyo utafanya hivyo, na naweza kuona na kuna wengine wanaamua kufanya hivyo hata sasa ninapoongea, wengine wanaamua kufanya hivyo. Popote pale unaponisikiliza, nafasi yako nzuri kabisa ya kufanya hivyo. Natamka hivi sasa kwamba wewe ambaye unahamisha familia yako kutoka agano la kifamilia la zamani au kutoka agano la ukoo au katika mambo ya binafsi ambayo, maana kuna watu wengine ambao walikuwa wametakwa na mababu au watu waliotangulia, yani walitamka watu wenye jina la aina fulani katika ukoo wao, hao wataandamwa na kitu fulani. Unakuta mtu anateseka miaka hadi miaka bila kujua kwa nini. Anaomba, analia, lakini Mungu anapoangalia agano la kukumbuka haoni. Anaweza kuona labda kweli unaenda kanisani, lakini agano halioni. Kwa hivyo kwa njia hiyo basi unaweza ukadumu kuteseka kwa muda mrefu. Lakini sasa kuna agano hapa. Wakati huu basi na wewe pia unaweza kufanya hivyo hivyo, na maagano yale yote yanavunjika tu kadri unavyoendelea kujiunganisha na agano hili ambalo Mungu amefanya nami. Unaweza utashangaa tu kuona lile agano lako linavunjika lenyewe. Kumbuka, unavunja agano kwa kujiunganisha na agano lingine au kwa kufanya agano lingine na mtu mwingine. Kwa njia hiyo unakuwa umevunja agano. Unapojiunganisha na agano lingine, unavunja lile lililopita. Haya ni mambo muhimu sana ambayo yanatokea hata sasa, pamoja na kwamba muujiza wa kwanza tunajua ni kumpokea Yesu Kristo, na watu wengi wanampokea Yesu Kristo, lakini huwezi kujiongoza peke yako. Unahitaji katika kizazi hicho kuwa na watu ambao Mungu anafanya nao maagano ili kwamba mambo haya mengi yaweze kutokea. Kuna habari nyingi ambazo pia tutazisoma hata katika wakati mwingine nitakaporudi tena katika radio katika kipindi hiki Ijumaa, kuhusiana na watu wengine ambavyo mambo fulani fulani yaliyotokea. Tutajifunza mambo mengi mazuri ya baraka. Popote pale unaponisikiliza, na kutamkia kuanza upya, na kutamkia kuwa na hatua nyingine, hatua katika agano jipya, agano tofauti na lile la zamani. Katika jina la Yesu Kristo na kutamkia kuanza upya sasa. Kwa hiyo sasa utaanza kuona mabadiliko kutokea starehe hii ya leo. Wewe ambaye umejiunganisha na agano hili, kuanzia sasa utaanza kuona mabadiliko, na utaanza kushangaa hata magonjwa au vitu fulani ambavyo vimekuandama. Utashangaa tu, wala uhitaji maombi zaidi ya haya. Ni kauli ya nabii ambayo naiongea hivi sasa kama nabii. Basi unapohamisha agano, unapohama kutoka agano moja kwenda agano lingine, basi unakuwa yale matatizo yote au matakataka yote yanayotokana na agano la nyuma yanakuwa yameondoka, yameishia hapo nje ya mlango. Kwa hiyo ni hivyo, nitaka ujue hivyo, wala inawezekana usihitaji maombi ya ajabu sana, lakini tamko ambalo nimelitamka ndilo linalofanya kazi hata sasa. Wakati kila mtu popote pale ulipo, natamka ya kwamba uwepo wa Mungu endelee kuwa pamoja nawe. Amen.